Hatari ya mafunuo pasipo neno.
The danger of revelation without the word. Hallelujah.
Kuna hatari kwenye mafunuo, kuna hatari kwenye ndoto, kuna hatari kwenye unabii, kuna hatari kwenye maono, kuna hatari kwenye kusikia sauti za rohoni
There is danger in revelation. There is danger in dreams. There is danger in prophecy. There is danger in visions. There is danger in hearing the voice in the spirit without doctrine.
pasipo neno. Wengi wanateseka sana na ndoto, maono, unabii, mafunuo yote.
Many are suffering with dreams, visions, prophecy, all the revelations.
Tunaposema ndoto, tunaposema maono, tunaposema kusikia sauti, wengi wanatamani kusikia sauti kwamba mbona mimi sijawahi kumsikia Mungu akisema, mbona mimi sijawahi kuona maono, mbona mimi sijawahi kuota ndoto.
When we say dream, when we say vision, when we say hearing voices, many desire to hear the voice that I've never heard God speak. I've never seen visions. I've never dreamed a dream.
Mwezi huu kitendawili hicho kinakwisha katika maisha yako.
This month, and that parable will be finished in the name of Jesus Christ.
Nataka uelewe kuna mambo Mungu anaweza asiachilie kwako ukaanza kuyaona, kwa sababu badala ya kukusaidia mwingine atakupoteza,
I want you to understand there are things God might not release them to you. You begin to see, because instead of helping you, others, they will take you astray, because there is danger in revelation without the word of God.
kwa sababu kuna hatari kwenye mafunuo pasipo neno. Watu wengi sana, sio wa dunia, watu walio ndani ya Biblia kanisa, watu waliookoka, wengi wanachanganyikiwa.
Most people, it's not all the people of the world, the people who are in the church, people who are saved. Many are confused.
Kinachowachanganya sio vitu vingine, ndoto, mafunuo, unabii na maono vinawachanganya, wanashindwa kuelewa kipi cha muhimu.
What confuses them is not other things, it's dreams, revelations, a prophecy, and visions. They are confusing them. They fail to understand which is important.
Je, huyu ni Mungu au sio Mungu?
Is this God or not God?
Mafunuo yote, ndoto, maono, unabii, mafunuo ya aina yoyote ile, pamoja na sauti za kusikia hewani,
All the revelations, dreams, visions, prophecy, revelation of any kind, together with the voices of hearing from air, all of them
vyote lazima vipimwe. Hata kama ni mimi bulldozer nitakupa unabii, lazima uupime.
tested. Even if it's I, bulldozer, will give you prophecy, you must test it.
Je, uko sahihi?
Is this a revelation right?
Uko sawasawa na maandiko?
Is this vision right according to the scriptures?
Herode asikushinde.
Herod should not fail you.
Herode asikushinde.
Herod should not overcome you.
Herode alikuwa ni mfalme na hajaokoka na ni mpagani.
Herod was a king, and he was not saved, and he was a pagan.
Maandiko yanasema akaletewa habari kwamba tumesikia mtu amezaliwa eti ni mfalme wa Wayahudi.
The scriptures are saying, and the news came to him. We heard that someone is born, and he is the king of Jews.
Hawa mamajusi wameleta maono yao
These wise men have brought these visions
kwamba tumeiona nyota na tumeona hiyo nyota tulipoiona kuna mwanaume amezaliwa anaitwa Yesu Kristo.
that we have seen this star, and we have seen, when we saw the star, there is a man who is born. It's called Jesus Christ.
Ilikuwa ni jambo anamwambia, hiyo nyota haionekani kwa macho haya, inaonekana kwa macho ya ufunuo.
It was something that they were telling him. That star was not seen with his eyes, was seen with the eyes of revelation.
Ufunuo kwa aina mbili, aina tatu.
Revelation was of two or three kinds.
Mchawi, mganga anaweza kawa na ufunuo.
A witch, a wizard can see a revelation.
Ufunuo anaweza kawa nao na ukawa sio wa Mungu.
A revelation. They can have it. And it might not be of God.
Na hata aliyeokoka anaweza kawa na ufunuo na ukawa sio wa Mungu, kwa sababu mafunuo yako aina tatu.
And even the one who is born again might see a revelation. And it might not be of God. Because revelations are of three kinds.
Kuna ufunuo wa Mungu, au tuseme ndoto au maono yapo ya Mungu.
There is a revelation of God, or a dream, or vision. They are of God.
Kuna ndoto za Mungu, kuna ndoto za mashetani, na kuna ndoto wewe mwenyewe ukila chakula ukashiba lazima utaota ndoto.
They are dreams from God. They are dreams from Satan. And they are dreams. When you eat food and you are full, you will dream a dream.